Okay, katika habari kuu leo hii, habari za moja kwa moja, tunaanza kukuletea hii habari ya kesi ya kina Mbowe, hatima ya Mbowe na wenzake kujulikana siku ya Ijumaa. Huyo ni mwenyekiti wa chama cha Chadema nchini Tanzania, huyo ni Freeman Mbowe na wenzake watatu watajua iwapo wana kesi ya kujibu au la katika kesi ya ugaidi inayowakabili siku ya Ijumaa Februari tarehe 18 mwaka 2022, wakati Mahakama Kuu ya Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi itakapoanza na kutoa uamuzi wake. Jaji Joachim Tiganga ameyasikiliza kesi hiyo. Amesema hayo leo siku ya Jumatano tarehe 16 mwaka 2022 baada ya upande wa mashtaka kuieleza mahakama kuwa wamefunga kesi hiyo kwa shahidi wa 13 kuhitimisha ushahidi wake. Shahidi huyo wa 13 wa upande wa mashtaka ambaye ni mkaguzi wa polisi kutoka ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mkoa wa kipolisi Temeke, Tumaini Swila, amemaliza kutoa ushahidi baada ya kuhojiwa maswali ya dodoso na upande wa utetezi. Baada ya shahidi huyo kuhitimisha ushahidi wake, wakili wa serikali Robert Kidando aliliambia mahakama kuwa wamefunga ushahidi na kuiomba mahakama ione kuwa washtakiwa wote wana kesi ya kujibu. Baada ya ushahidi wa shahidi huyu wa 13, wanaialika mahakama yako ya kifungu 41 ibara ya kwanza cha sheria ya hujumu uchumi ione washtakiwa wote wanne wana kesi ya kujibu, hiyo hatua nyingine kwa ajili ya kujitetea ifute. Kwa upande wetu tunafunga kesi hii, amesema wakili Kidando. Hata hivyo, baada ya kutoa ombi hilo, upande wa utetezi kupitia wakili Peter Kibatala umeomba kupewa nafasi ya kufanya mawasiliano ya mdomo pamoja na kupewa mwendo wa kesi. Uganda. Polisi nchini Uganda wawakamata washukiwa 7 wa ugaidi. Polisi wa Uganda wamewatia mbaroni watu 7 kwa madai kuwa makundi mawili ya kigaidi yenye uhusiano na uvamizi katika wilaya ya kati ya Lukaya na Butambala. Msemaji wa polisi Fred Enanga amesema operesheni za kijasusi zimekuonyesha kuwa washukiwa hao walikuwa wakijiandaa kwa mashambulizi na Iman Mtolo Suleiman Nsubuga. Bwana Nsubuga alitoroka uvamizi katika maficho yake katika wilaya ya Wakiso ya Kati mwaka jana. Bwana Enanga alisema polisi wanafanya kazi ya kuvunja seli zozote za kujipanga upya kufuatia msako mkali baada ya mashambulizi ya wanamgambo Oktoba Novemba mwaka 2021. Hizi ni seli zinazofanya kazi ambazo zinajiendesha, zinazotembea. Hata hivyo, tunataka kuhakikishia wananchi tutahakikisha tunaziondoa na kuzuia kuundwa kwa seli mpya, alisema. Serikali ya nchini Uganda mwaka jana ililaumu kundi linalohusishwa na Islamic State Allied Democratic Force ADF kwa mfululizo wa mashambulizi katika mji mkuu wa Kampala ambayo alisababisha vifo vya watu wengi na makumi ya wengine kujeruhiwa. Mashambulizi hayo yalipelekea operesheni ya pamoja na vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya waasi hao ambao ilianza kwa mashambulizi ya anga tarehe 30 Novemba. Awamu ya pili ya operesheni hiyo kwa sasa inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati hakuna shambulio lililoripotiwa nchini Uganda katika siku za hivi karibuni.
Nao waandamanaji wawili wameuawa kwa kupigwa risasi nchini Sudani. Waandamanaji wawili wa Sudani waliuawa kwa kupigwa risasi na vikosi vya usalama siku ya Jumatatu. Muungano wa madaktari nchini Sudani unasema hii inafikisha idadi ya watu waliouawa tangu mapinduzi ya Oktoba hadi takriban asilimia watu 80. Maandamano ya hivi punde ya kuunga mkono demokrasia siku ya Jumatatu yalifanyika katika miji kadhaa kote nchini. Kukataa utawala wa kijeshi ni kutaka kuachiwa kwa wanasiasa waliokamatwa hivi karibuni. Tangu wiki iliyopita, wanasiasa watatu ambao waliwahi kuwa katika baraza kuu tawala wamezuiliwa. Wote walikuwa sehemu ya kikosi kazi kilichoteuliwa kuvunja mitandao ya kiuchumi na kisiasa inayoanzishwa wakati wa utawala wa rais wa zamani Omar al-Bashir wa takribani miongo mitatu. Kenya. Naye waziri wa elimu nchini Kenya amesema wanafunzi wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja wasijiunge na shule za bweni. Waziri wa elimu Profesa George Magoha kwa mara nyingine amesisitiza kwamba wanafunzi ambao ni wapenzi wa jinsia moja wanapaswa kwenda shule na kurejea nyumbani badala ya kujiunga na shule za mabweni. Akizungumza baada ya kuzuru darasa la wanafunzi wa ngazi ya kwanza wa shule ya upili iliyolengwa katika shule ya pili ya wasichana ya Arian jijini Nairobi, Magoha amesema wanafunzi hao hawafai kuwa katika shule za mabweni. CS Magoha alileta na kuwa aliteta kuwa wanafunzi wakiwa wasomi wa kutwa, yani kwenda kurejea nyumbani, utaweka karibu na wazazi wao, ambapo mwongozo na uwajibikaji utapewa kipaumbele. Nilisema ikiwa wewe ni mpenzi wa jinsia moja katika shule ya mabweni na unaruka luka kutoka kitanda cha mwanafunzi mwingine kwenda kwa cha mwingine, haki yako itaishia hapo, alisema Magoha, akidai kwamba hakueleweka hapo awali. Unaweza kuwa mpenzi wa jinsia moja mzuri ambaye hausumbui mtu yoyote unayeenda kufanya mambo yako ukiwa nje ya shule, aliongeza. Profesa Magoha aliongeza kuwa yeye hapingi mapenzi ya jinsia moja, lakini hakubali wahusika wa aina hiyo katika taasisi za masomo. Matamshi ya Bwana Magoha juu ya suala hili yameibuka tena kufuatia kuibuka kwa madai kwa kulawitiwa kwa mtoto mmoja wa shule ya pili. Polisi wanachunguza madai hayo, ambapo imesemekana ripoti ya madaktari inaonyesha haki za mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 15 wa kidato cha kwanza zilikiukwa. Hivyo mashirika ya kutetea haki za binadamu yamelaani kitendo hicho na kutoa wito kwa polisi yakimtaka mkuu wa mashtaka ya umma kuanzisha uchunguzi dhidi ya waliohusika na kitendo hicho cha kuchukua hatua. Brenda Majune, wakili wa mahakama kuu nchini Kenya na shirika lisilo la kiserikali lenye kuangazia dunia isiyokuwa na mateso, ghasia wala ubaguzi, amesema. Tukisalia humo humo nchini Kenya, tunaenda kuangalia kesi ya wakili wa Kenya kuanza katika mahakama ya ICC. Hiyo ni kesi ya wakili wa Kenya anayetuhumiwa kuwahonga mashahidi wa upande wa mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa jinai ICC inayoanza siku ya Jumanne huko The Hague. Paul Gill anakabiliwa na mashtaka ya kuzuia kutendeka kwa haki za kuwashawishi mashahidi kwa ufisadi kuhusu kesi za ghasia baada Ya uchaguzi wa mwaka 2007 2008 nchini Kenya. Alijisalimisha mwenyewe kwa mahakama mnamo mwezi Novemba mwaka 2020, miaka 5 baada ya mahakama ya ICC kutoa hati ya kukamatwa kwake wakili Mkenya Paul Gicheru. Kesi yake inaanza kusikilizwa huko The Hague akituhumiwa kuhujumu kesi ya mahakama inayohusiana na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Waendesha mashtaka wanadai kuwa aliwashawishi mashahidi kwa rushwa na kudhoofisha kesi hiyo ambayo ilimkabili naibu rais wa sasa William Ruto. Waendesha mashtaka wanadai kuwa aliwashawishi mashahidi kwa ufisadi wa kuhujumu kesi hiyo iliyokuwa inamkabili naibu rais wa sasa, huyo ni William Ruto, ambapo Bwana Ruto alikabiliwa na mashtaka ya mauaji, uhamisho na mateso wakati wa ghasia zilizofuatia uchaguzi wa mwaka 2007 ambapo takriban watu 1200 waliuawa. Hata hivyo, Bwana Ruto amekuwa akikana mashtaka kila mara. Mahakama ya ICC ilitupilia mbali kesi dhidi ya Ruto, ikataja ukosefu wa ushahidi, lakini ikakataa kumwachilia huru. Majaji walisema kumekuwa na uingiliaji kati ya mashahidi na uingiliaji wa kisiasa katika kesi hiyo. Hivyo Rais Uhuru Kenyatta amekuwa rais wa kwanza wa nchini kufikia katika mahakama ya ICC huko The Hague mwaka 2014, lakini mashtaka dhidi yake na wengine watatu yalitupiliwa mbali baadaye mwaka huo huo.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.